Hi ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV. Guys, in case you are new to our channel, please we urge you to subscribe. So guys, this is Felix. Felix mwili wake umeweza kufika Kenya, na my condolences to the family. And guys, it is very painful to see how we are losing. Let me just close the door, guys. I'm sorry. I'm sorry guys, my boss is watching some whatever. I don't know what is it. So this is what I was saying. This is Felix mwenye aliweza kutuacha akiwa maeneo ya Qatar, mwenye alicollapse alafu akaweza kutuacha. Alikuwa amemaliza mwaka 1 na miezi 2. But ukienda pale kwa video za Felix kwa TikTok yake utaona Felix was not happy at all at all. So mwili wake umefika Kenya na nilisema Felix hakuwa ametoka office, kampuni moja na akina Derrick na akina Walter Kemboi na Derrick Nyaudi ndio walikuwa wametoka kampuni moja ya Al-Hatab. So this month tumepoteza Wakenya wengi sana Qatar. Tumepoteza Walter Kemboi, tumepoteza Derrick Nyaudi, tumepoteza Felix, lakini wawili walikuwa Felix na Derrick ni wa nini? Ni wa Kisii. Na guys, wacheni tu kushinda mkisema ati ni uchawi, ati wamerogwa, ati mara huu wa Kisii. Kifo inaweza tokea from nowhere, but unaona kesi ya Derrick Nyaudi yeye alianguka kwa bafu, alafu akapelekwa nini, ni kama alienda tu kwa washroom, alafu akaanguka, akashindwa na kunini kusimama, akakuwa na blood clotting. Si mlisikia daktari akisema senses zake nini, sorry not senses, organs zake zingine zilianza kufunction kama maini, yani hizo mafigo zikaanza kunini, ndio sasa na akakuwa ameumia kichwa, ubongo. So ni kama alianguka alafu akakuwa na internal bleeding. That is Derrick Nyaudi. Derrick Nyaudi. Alafu hii kesi ya Felix na yeye pia alikuwa anaenda job akaanguka. Lakini sio wa kampuni moja, sio kampuni moja. Yani guys, hiyo mimi nasikianga vibaya sana. Ay. Sana sana nikiona, yani Qatar ni kama imegeuka na kuwa Saudi Arabia. Qatar, ai, ni watu wengi. Unakumbuka Derrick Nyaudi alikuwa na miezi tu 3. Yani inauma sana, inauma sana kuona mtu alienda na ndege, lakini alienda na ndege ya passengers, lakini anarudi na ndege ya nini, ya maiti na cargo. Inauma sana yani, wakati ambao maybe taa imeanza kung'aa. Lakini mimi nasemanga ni mipango ya Mungu, maybe ni mipango ya Mungu juu sasa tutasema nini yaki? Washaenda. Hai, inauma sana kwa sababu maybe walikuwa, mimi ile kitu yenye maybe, yani mtu maybe hajafanya vile alikuwa anataka. Hata familia unaona wakisema hata afadhali angekaa Kenya atesekee Kenya. Maybe alikuwa anaendea kifo. Hai, maybe ni mipango za Mungu haki guys. Saa zingine tusikuwe tunalaumiana, si ndio? Haki lakini inauma kwa kweli. Mtu akienda akiwa mzima anarudi tena akiwa kwa maiti. But guys, let us pray, tuombe sana. Tuombe sana na najua Mungu atatuonekania, Mungu atatupigania. Na kawimbo kengine kanaimbangwa, majina yote mazuri ni yako, ewe Jehova muumbaji wangu, nikupe jina gani kwani kila la kheri ni ushuhuda wako. Umenipigania na kuita Jehova nisi bendera. Hey, mnajua hako kawimbo? Lakini hatutakufa, kifo kishindwe, hatutakufa, tutimize ndoto zetu.
Hatutakufa guys, tutarudi kwetu tukiwa wazima. Twende tufanye zile vitu zenye tulisema tutafanya. Malengo yetu lazima tutatimiza. Kuweni na imani na msiogope. Msiogope. Hata Biblia inasema mwenye hataogopa, mwenye, yani Biblia inasema tusiogope na tusiweke imani yetu kwa mtu. Tusiweke imani yetu kwa mtu. So guys, mi nilikuwa nimekuja hapa tu kuwaambia, nilikuwa nimekuja kuwaambia Felix amefika nyumbani, na mi napenda vile watu wa Qatar wanashikana. Napenda vile watu wa Qatar wanashikana, wanahakikisha mwili umeenda nyumbani, kama ni michango wanachanga. Kuchangia miili mitatu sio rahisi guys, lakini wamejikakamua, wamechanga. Okay, hao watu si eti wanachanga pesa ya ku repatriate mwili, hapana. Wanachanga pesa ya kunini? Wanachanga pesa ya kutoa maybe pesa ya kupea wenye wamekufiwa. Kwa sababu hawa walikufia kwa kampuni, mnajua mtu akikufia kwa kampuni, ni hiyo kampuni huwa ina cater for repatriation fee. So these pesa zenye mnaona wakichanga changa huku sio za kurepatriate mwili, ni pesa tu. Kama mtu kama Derrick Nyaudi mliona aliacha mtoto mdogo sana, so maybe hizo pesa zipewe bibi yake ajiendeleze, maybe kibiashara, maybe kiwot, maybe Derrick alikuwa na madeni alipe. Felix hivyo hivyo, Walter hivyo hivyo. Lakini ni kama mimi naona ni kama ni sana sana mimi nashuku climate. Ile kitu yenye naweza sema maybe ni climate, na kitu ingine yenye naweza sema ni maybe wanatoka Kenya wakiwa na maugonjwa tu tofauti tofauti. Juu guys, mi nataka muende tu kwa TikTok ya Felix. Muone Felix, he was never happy in all, hata kama alizaliwa hivyo, that is not normal. He was never happy. Na kuna kawimbo, I wish ningekuwa na iPad hapa niwaonyeshe. Kuna kawimbo kaliimba, alikuwa anaimba anasema anateseka sana, lakini anateseka kiundani, lakini anajua yote yatakuja kupita. Kuna kawimbo aliimba, lakini ni sawa tu. Kama sisi ni nani who are we to correct what God has done to them? Hmm? We are nobodies, eh? So tuombee tu familia wenye wameachwa, muwakumbuke. Ukiomba tu tamka kitu kuhusu familia ya Derrick, Felix na Walter. So guys, acheni tumalizie hapo and let their soul rest in eternal peace till we meet them again in the beautiful show. Guys, please tuendelee na kusubscribe and don't forget to like, share and turn on the notification bell. Yeah, bye bye.